Odi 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 odi. Mama Mungiki kwema?
Kwema baba.
Bibi. Njoo. Njoo. Unajua nipo kazini na wateja. Najua sema nimekuja kazini kwako mama. Shida nini? Nimekosea?
Hamna.
Sikiza kwanza. Unajua kwanza hata ukiwa hapo nyumbani mke wangu, muda wote najisikia kusifia sifia tu. Unajua nikasema nikufuata hapa ofisini.
Umekuja kula.
Sio kula. Unajua kuna ule usemo unasema kwamba mwanaume hata kama akiwa hana pesa anaweza kukaa na mwanamke miaka yote bila shida yote. Lakini mwanamke mwenye hela kukaa na mwanaume ndani inakuwa ni changamoto. Mimi kwangu uko tofauti. Wewe unanijali, unanitunza. Mwaka wa 7 sina jambo, sina hali, sina mbele wala nyuma, lakini unanipambania. Unaona? Sasa nimepiga simu. Kuna kazi.
Abe mama, nakuja.
Anakuja. Nimemfuata mke wangu kazini. Nimepiga simu. Kuna ile kazi nahangaika mwaka 7 ndio nimepata.
Umepata?
Wewe, nimepata kazi.
Ehe.
Kwa sasa akasema jamaa kuna yani yule mtu alinipigia simu akasema ni kama ni wakati. Akasema kwamba ili naye apate chochote nimpe 50,000 ndio aniunganishe.
Wewe 50,000?
Ndio yeye anasema 50 ndio. 50 nipatie mimi.
Nishaimia 50,000 sina, afu unajua mama
Sasa mimi natoa wapi? Mimi nataka nihangaike na kazi tusaidiane.
Mimi haifiki bwana.
We nipe.
Yuko wapi?
Anakuja.
Kuwa makini eh.
Mumeo kamfuata kazini. Kuna ubaya 50. Yenyewe Wewe lete zote, tutaenda kuchambulia mbele.
Hamna ubaya mtu chake. Nishaina mimi nibaki nao tayari.
Lete tu zote nitachambulia mbele. Wanawake na maendeleo, mfanye kazi, msonge mbele. Yelele yelele wanawake. Yelele yelele kina mama. Yelele ah. Baadaye tutawasiliana basi.
We ni shy sasa wewe usipate hiyo kazi uko nakwambia.
Mlango sijui.
Vipi sasa mbona unaondoka?
Mbona mbio hivyo? Baba.
Si unakubali mimi nakuja unaondoka nenda wapi sasa?
Ndio uingie ndani.
Sasa Nimepata 50,000.
Umepata kwanza. 50,000 unaugua wewe. Yaani mimi kula kunipa 50,000 na uzuri wote uliokuwa nao ni shai kweli?
Sasa Zuu ukiwa unazunguka hivi unanichanganya.
Kweli kabisa.
Unajua mke wangu mimi hana yani, hana hiyo shape ndio unachanganya. Umesikia? Sasa sikiliza. Wewe umeniambia 50. Sasa wewe unaniambia tena laki kivipi? Unajua mimi nilipambana nilipata hii. Mimi nimepambania hii hela wewe hujui.
Yaani nakwambiaje? Mimi hiyo hainihusu.
Bwana. Mimi na 50 sasa hebu nionee huruma na mimi binadamu pia. Wewe usifanye hivyo.
Kwa leo tu nitakukubalia. Lakini kwa sharti hili moja.
Dali kimoko.
Dali kimoko.
Sawa, mimi dali kimoko haina shida.
Dali kimoko ni shai nakujua vizuri.
Sawa. Sawa, sawa, shika hizi, shika.
Hiyo 50,000 nimekubalia wewe tu. Ila mimi naanzaga show zangu kuanzia 100,000. Yaani hiyo ndo hadhi yangu. Basi tu kwa sababu wewe nimekufanyia.
Sawa, nashukuru, nashukuru.
Maana huna hata salio wewe.
Sawa, sina salio, mtoto wa medata na show.
Show kali.
Sina kibunda, mtoto wa medata na show.
Show kali.
Hadi we, hadi mama, hadi we, hadi mama, hadi we, hadi we, hadi, hadi we, hadi, hadi.
Viuno vyako tu mimi vinanikosha. Hebu twende huko ndani.
Sina kibunda, mtoto wa medata na show. Show.
Niache. Nishai niache. Naomba fungue mlango. Naomba nitoke. Aya, njoo nje.
Lete, lete, lete nguo basi, mbona hii?
Njoo nje Nishai, usinitibue, njoo nje. Wewe toka nje.
Sasa mbona nguo zangu?
Hivi wewe unajua vizuri. Unadhani kazi mimi nimeanza juzi? Nina miaka 7 na hii kazi.
Sikia Zuu, hapa uko kwenu unajua.
Naomba utoke nje Nishai.
Mimi unanizalisha.
Nishai toka nje, usinitibue.
Unajua hapa ni kwenu unajua. Afu mimi hebu nisikize kwanza, sikiza kwanza.
Umeanza.
Wewe
Nikusikize nini? Tulikubaliana nini mimi na wewe?
Dali kimoko.
Dali kimoko umefanya nini?
Sasa utanizalisha mimi unajua niko mtaa kwenu bwana.
Naomba utulie. Mlango wako wa kwangu.
Wa kwako. Sikiza basi, sikiza kwanza. Hebu sikiza kwanza. Kwa shida ni nini?
Shida hujui.
Mimi nitaongezea.
Kwa nini umeunganisha?
Ile mbona dali kimoko ile?
Dali kimoko wapi? Mimi naona kabisa. Nimekuona kabisa umetoa hivi hadi macho.
Sikiza.
Mwili umekulegea.
Sikiza kwanza. Mimi unajua wewe umechanganya. Wewe mimi nilikuwa naendelea, mimi naenda speed kwa ajili kuunga. Niendelee mambo yangu, mimi niko speed.
Eti umechanganya.
Naomba nguo.
Unaomba nini?
Naomba nguo basi.
Wewe unijui vizuri mimi eh? Kumbe unijue. Mimi ndio mtoto wa mjini, wananijua mtaa wote hapa kwa Makonde.
Naomba nazo. Basi.
Upo? Mimi ndio Zuu. Sasa ngoja. We tena nakujua usije kanichopoka.
Basi.
Kelele. Halo.
Mr. Zoo.
Yaani kakaangu njoo.
Mwizi au?
Yes.
Kuna mtu hapa kanifanyia fujo afu tumekubaliana na atakuleta mambo yake Kiswahili.
Unanijazia watu.
Ah, poa poa tunakuja.
Sawa.
Oya, dili twende.
Wewe.
Zuu.
Zunu jezea watu jua.
Hao watu mtaa mzima mimi wananijua.
Sawa basi.
Ushanielewa eh?
Wewe tazako mahesabu sio kuelewa.
Mimi ndo Zukipanga. Wewe usijifanye nishie mtoto mjini.
Zunu.
Mimi ndo mtoto mjini.
Mwizi. Mwizi.
Mwekeni chini kwanza.
Mwizi.
Mwekeni chini kwanza.
Sio mwizi.
Kaa chini.
Mimi malaya tu. Mimi malaya, sio mwizi.
Kaa chini.
Mimi malaya.
Dada mwizi. Eh?
Nisikilizeni kwa makini.
Sio mwizi. Malaya apigwi. Mwizi ndo anapigwa.
Huyu anataka wewe.
Sikiliza.
Tena unyamaze. Huyu anataka kujifanya mtoto wa mjini huyu. Tumekubaliana shilingi 50,000.
Brother, sio mwizi.
Kaliki?
Mmoja
KAUNGANISHA. Inabidi alipe laki.
Sasa wewe unaunganisha, eh?
Sio kwanza. Mimi nimempa 50 sijakupa.
Unaunganishaje?
Umenipa ndio.
Tumekubaliana dali kimoko sawa. Akasema sawa. Sasa nang'ang'ania timu iunganishe. Wakati mimi niko na spidi zangu tu.
Ameunganisha huyu.
Wewe unaunganishaje?
Amna. Ukakosea hesabu vizuri,
Mlewa.
Eh?
moja na mbili kachanganya, ile ni moja.
Unajua mshikaji mimi namjua.
Sikiza nikwambie, mimi huyu spidi yake naijua vizuri tu.
Eh?
Huyu mimi namjua huyu.
Unamjua vipi ndugu yako?
Huyu anaitwa Nishai na nimemsolve sehemu nyingi sana huyu jamaa.
Ndugu yako?
Brother unanijua, wewe unanielewa vizuri, nakufahamu bro.
Okay
Basi mpe hela ya watu.
Naombeni mnisikilize.
basi ampe lake.
Hela ndio nimeshampa.
Naombeni mnisikilize. Mimi huyu nataka tumpeleke polisi.
Polisi
Usinipeleke,
Polisi ndio.
Anyanyuka.
brother, naomba nipeleke twende kwa mke wangu.
Kama sio hivyo,
Twende wapi?
Twende kwa mke wangu.
nitafutie hela yangu.
Brother, sikia
Kwa mkeo. Ah, twende kasema kwa mkeo twende.
Peleke na mke wangu.
kama una hela wewe mpe hela yake.
Mkeo. Haya twende.
Mimi hela nishampa 50,000, huyo nishampa
Kaende.
Twende kwa mkeo.
50,000.
Twende ongoza.
Wewe 50,000 kitu gani?
Anataka niongezee kitu bwana.
Sasa sikia dada, tunapoenda huku unatutoa na sisi.
Twende ongoza. Twende ongoza.
Bwana najua bwana naye.
Tulia basi.
Wewe tena unyamazi, bado unajua mtoto mjini.
Oya, mwanangu.
Hey. Yaani nakwambiaje? Mimi wananijua vizuri tu.
Nini?
Oya, takunyima bonge la
Mimi
Huyu
tabu. Takunyima
wananijua vizuri tu.
anachanganya huyu, huyu anachanganya unajua.
bonge la tabu.
Yaani mimi nalipa mpaka kodi serikalini kwa kazi hii.
Nalipa.
Wewe tena usiletee masiara.
Huyu anachanganya, mimi sijaunganisha. Mimi sijaunganisha.
Tulia basi. Sawa, sio sasa twende kwa mkeo.
Ha, umeunganisha nimekuona kwa macho yangu mimi.
Wewe nyosha bana.
Wewe.
Vipi?
Sindalisha. Nini?
Hey, nakwambia langu leo utaitoa. Hela yangu utaitoa.
Wasikiza. Hapa.
Ndio hapa eh?
Nakwambia hivi, wewe msikia.
Hapa.
Hela yangu utaitoa.
Nini?
Tulia basi.
Tulia.
Tulia.
Oya.
Hapa, shemeji.
Nishai.
Bora ulipo.
Wewe mimi sinipiga dali kimoko.
Nini kinaendelea hapa?
Dali kumoko kivipi?
Nini?
Yaani umeunganisha.
Sijaunganisha.
Oya, tulia basi.
Umeunganisha!
Oya.
Mimi najua
Mimi sija moja moja.
Wewe nini kinaendelea jamani
na nataka hela yangu.
Wewe
ofisini kwa watu jamani
Pumbavu pumbavu bwana.
mpe lake.
Shai?
Sio kwanza, sio mke wangu. Hayo tumaliza mambo, mpe 50,000 yake tutazungumza.
Nimpe 50,000 nani?
Mpe dada 50,000
Mpe 50 huyu dada.
Toa hela dada.
kama
Jamani si nimekupa Nishai.
Wewe kwanza mpe kwanza tutazungumza, mimi nafezeka, nipe swali kwanza nivae. Nipe swali.
Ngoja kwanza. Wewe langu hela
Tulia basi.
Tulia basi vipi?
haijatolewa.
Bwana unalipwa bwana wewe. Vipi wewe?
Wewe.
Wewe mjinga nini mtoto
Ndio tulie sasa.
Tulie kwanza.
wewe?
Huyu nani?
Mpe dada 50,000.
Leta swali nivae kwanza, mimi na nafezeka mimi kwa sababu vitu vidogo vidogo hivi.
Mpe udada.
Tena wachezea hao sio mimi. Hapo umeingia choo cha kilema baba.
Ah, ndio nishakuchezea, unasemaje sasa?
Dada hujahesabu, hebu hesabu vizuri.
Wewe unasemaje? Hata kama hajahesabu mimi lazima nivae kwanza.
Suzi, kuna nini huko? Mama unalimaliza mwenyewe,
Oa,
Hamna shida mama.
analimaliza mwenyewe.
Iko sawa, iko sawa.
uko sawa?
Mama Ngiki tulia kwanza,
Iko sawa.
Iko sawa.
tunafezeka hapa.
Iko sawa.
Shemeji, huyu mume ana matatizo. Yaani ana matatizo sana na tumembeba sehemu nyingi.
Polisi jamii, polisi jamii sikilize, wewe unalinda raia na mali zao.
Huyu abebeki.
Linda mali yangu nilinde.
Leo tumechoka.
Nishai umefanya nini unakuja na maaskari hapa? Umefanya nini?
Sisi kwanza anajua huyu. Sikilize, wewe ushalipwa.
Shemeji, nini kinaendelea?
Ngoja nikwambie.
Kwamba ondoka, ushalipwa.
Ah!
Aondoke wapi? Nani
Huyu baba.
Wewe aende wapi?
aondoki?
Nimempa hela sina maelezo, aende wapi huyo?
Ndio nasema kwamba kashalipwa.
Shemeji, hebu subiri nisikizeni mimi. Mimi ndo naongea. Ngoja nikwambie taratibu kabisa. Huyu mumeo, huyu kaya kanyaga, kaingia choo cha kike.
Angalia nani?
Polisi jamii.
Unamwona huyu dada?
Polisi jamii nakuonya.
Huyu dada ndio wale wana tulia, mimi kuchoka.
Polisi jamii nisikilize. Oho.
Wewe tena kaa kimya.
Huyu ndo wale wadada wanaofanya zile biashara zile nani, da nzima anajulikana.
Za usiku zile.
Hey.
Huyu dada chizi tena mwendawazimu. Kwa hiyo Nishai kayakanyaga. Sio mwendawazimu, sorry.
Na wewe mimi sio chizi.
Sio mwendawazimu. Huyu dada ndo sio
Wewe si chizi, wewe chizi, wewe
Mimi chizi, mimi sio chizi,
chizi.
chizi.
Umeona?
jishikilie wewe.
Kwa hiyo ndio dalali watatu wa pili
Jishikilie wewe.
Subiri kwanza.
sio wakati.
Nilikwambia hivi kuhusu dalali, kataka 100,000 sio tena dalali.
Ngoja makubaliano na udada
Dalali upi? Eh?
Wewe usiingilie kati.
ampe 100,000.
Dalali upi?
Umeona? Huyu katoa 50,000 alafu baada ya kupiga dali kimoko yeye kaunganisha. Yaani kwa huyu.
Aelewe huyu muuni mambo aelewe haya mambo, usimwambie mambo bwana ni wewe.
Wewe shika adabu yako.
Simwambie vipi wewe?
Wewe unamaanisha nini huyu dada ni kwa yani?
Yeye yani ndio biashara zao, yani wale ni biashara zao.
Ndio hivyo mume wako alijichanganya KAUNGANISHA.
Leta nguo zangu.
Dada.
Tena ninavyokuambia alitoa macho hivi.
Unaona?
Kata kulipia juu.
Unaona?
Sijaunganisha, ile ni pamoja tu.
Uliunganisha wewe.
Na nilikomesha.
Dada, sikia.
Unasikia?
Mimi na masiala mimi.
Oa Zito sikia.
Unasikia?
Kazi tushamaliza.
Sikiliza, sikiliza nani wewe ndio unaharibu kila kitu wewe.
Mimi naharibu nini nakwambia, unasema ukweli bwana wewe. Wewe tuseme ukweli.
Zito sikia. Wewe Zito sikia basi. Tushamaliza kazi. Dada, tuachie basi.
Wewe huyu nani?
Hivi nyinyi mnaongea kuhusu nini? Wewe unanitania wewe.
Huyu
Sikia.
Hebu shemeji sawa nimekuwa.
Mumeo malaya, shemeji mumeo malaya.
Sawa hamna, naomba uondoke. Alafu mimi nitamalizana naye huyo.
Ah, okay.
Huyu mwambie atajifunza kwa hili. Mpuuzi mmoja wewe.
Sasa dada ungetutoa basi.
Nini wewe, nini wewe?
Eh?
Mtu wenyewe nimepiga mtu
Wewe.
Wewe?
Ha, shemeji, huyu ongea naye vizuri atakufa, atakuletea ukimwi.
nini?
Huyu atakuletea ukimwi huyu mbwa.
Kwa hiyo wewe Nishai. Mimi nakaa hapa nahangaika natafuta hela kwenye hiki kibanda, wewe unaenda huko unaenda kugawa hela kwa
Oho, shauri yako.
Sio hivyo.
mwanamke malaya, sio?
Sio hivyo, hujanielewa vizuri.
Ah.
Dalali ndio yule, alikuwa anataka 100,000 sio 50,000 ndio.
Nishai, Nishai. Acha mkuta. Nitakuwa Nishai.
Hujanielewa mke wangu.
Wewe unagawa hela zangu. Unajua mimi.